Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Kangi Lugola amemwagiza Inspekta Jenerali wa Polisi nchini IGP Simon Sirro kuwaondoa katika madaraka maafisa kadha wa jeshi hilo ngazi ya mkoa wa Kigoma na wilaya ya Uvinza kutokana na kile anachosema ni kuhusika na mauaji ya baadhi ya wananchi na askari katika tukio la vurugu baina ya wafugaji na askari katika eneo la Manduhubantu ndani ya ranchi ya taifa iliyopo katika kijiji cha Mpeta.
Aliyekuwa anakaimu nafasi ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma wakati operesheni hii inafanyika Ngowi, damu ya watu hawa inakuwa juu yake. Wa pili, mkuu wa operesheni wa mkoa wa Kigoma, damu za watu hawa zitakuwa juu yake. Mkuu wa intelijensia za kijinai wa wilaya ya Uvinza, damu za watu hawa zinakuwa juu yake. OCD wa wilaya ya Uvinza, damu za watu hawa zinakuwa juu yake. Askari wote wa kituo cha polisi Mpeta na askari wote wa kituo cha polisi Nguruka, damu hizi zinakuwa juu yao. Kutokana na hali hiyo, mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi namuagiza Inspekta Jenerali wa polisi Simon Sirro kwamba awaondoe kwenye madaraka hao wote niliowataja ifikapo kesho.
Waziri Lugola amezuru eneo hilo na kutoa maamuzi hayo ikiwa ni takriban siku 18 zimepita, ambapo Oktoba 24 mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro naye alifika maeneo ya Nguruka na Mpeta Uvinza na kuongea na wananchi na askari kwa nyakati tofauti, ambapo baadaye alisema anakwenda katika vikao vya juu ili kufikia baadhi ya maamuzi kutokana na alichojionea au kubaini. Raia wawili na askari polisi wawili waliripotiwa na jeshi la polisi kuuawa katika vurugu hizo.